It started like a rumors, eh? Ilianza kama vile tetesi tu kwamba Hamisa na AZIZ KI, mchezaji wa klabu ya Yanga, wanaenda kufunga ndoa na nini, lakini finally sasa hivi eh?
Kwa nini usianzie ilikoanzia? Kwa nini usianzie ilikoanzia?
Kwa nani?
Ilianza tu kama ni wapenzi. Kipindi hicho AZIZ KI ndo amekuja Yanga.
Eh. Sasa hujai kuanzia hapo. Ilianza kwamba ni wapenzi, lakini haikuanza kama wapenzi. Ilianza kwamba AZIZ KI ni kimvuli wa moja kati ya kiongozi wa Yanga, yani kwamba Hamisa na deti na moja.
Yaani afu Hamisa. Ehe. Ndio maana nakwambia anzie ilikoanzia.
Ngoja nianze nyuma jamani.
Ehe.
Ilianza hivi kwamba AZIZ KI amewekwa kuwa kimvuli kwa sababu Hamisa alikuwa anatembea na moja kati ya viongozi wakubwa pale Yanga. Sasa msala baada ya kumfikia mke wa kiongozi, mke akamkataa. Tetesi, lakini jamani, alivyomkataa Hamisa akamwangushia jumba bovu nani? AZIZ KI, kwamba cover your space. Sasa kwa kukaa pamoja muda mwingi wakajikuta kwamba wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Labda unakuta tangu mwanzo ilikuwa ni mahusiano, sema watu ndio walikuwa wanasema.
No, sasa unajua kwa mke wa bosi hawezi kula, si ndio?
Unajua mimi nilichokipenda kuhusiana na penzi la Hamisa MOBETTO na AZIZ KI ni namna ambavyo wote biashara zao zimekubali. Yaani kwamba Hamisa kipindi kile zilikuwa ni jezi mpya za Yanga au ni msimu mwingine?
Ilikuwa ni jezi kitu kama hicho.
Ni jezi wanaonekana wanacheza mpira, anapiga danadana na nini, watu was like, oh, wow, this is cool.
Sasa
And Hamisa anazindua duka lake Tandika, Azizi alienda, it was amazing.
Azizi alienda.
So nafikiri support kwanza tu wanavyotambulisha wachezaji Yanga, Azizi akamvisha jezi pale Hamisa. It was amazing, you guys.
Yeshu. Hey, sasa ratiba kamili sasa baada ya tetesi kuwa nyingi, ndoa inafanyika. Harusi ipo, ndoa inafungwa na siku
Walisema olewi, mbona kaolewa?
tatu za sema ni sherehe ni siku tatu.
Hiyo sherehe. Kuna mahali?
Kuna mahari, kuna ndoa yenyewe.
Ehe, kuna angalia hapo.
Umeelewa?
Kuna ndoa yenyewe au hina? Si kuna hina? Mahali alafu hina au ni nini? Je, ni kuangalizia hapo.
Kuna mahari day, sawa, alafu kuna nikah day.
Nika. Ni hiyo nika ni nini? Nika ni nini KB?
Sio ndio siku hata sielewi.
Si itakuwa hina au?
Unaambiwa siku ya mahari ndio siku ambayo ndoa itafungwa wenyewe pia hapa. Wanasema hivyo. Kila kitu anamaliza siku hii.
Ndo anasema hivyo.
Kwa mujibu wa tetesi, kwa taarifa za ndani kabisa. Alafu kuna celebration hapa sasa ndo harusi.
Harusi.
Umeelewa bana? Yes, sasa tupo hapa kwenye kukupa taarifa ya matukio muhimu, tarehe ngapi inafanyika, tupo hapa kukujuza.
Hapo ndo inaweza ikatuhusu, eh?
Of course tulikupa rumors kwamba ni tarehe 15 Hamisa MOBETTO atafunga ndoa, and it's true. Tarehe 15 ndio siku ambayo Hamisa atatolewa mahari day, lakini pia tarehe 16 nikaa.
Eti mahali dai.
Sasa sijui nikaa ndo nini, sijui nikaa ni sijui ni kitu gani jamani. Ni kama vile send off wanaita.
Nafikiri
Ni kama send off wanafanya, yeah.
una uhakika?
Kwa mujibu sa ratiba. Lakini tarehe 19 kuna celebration. Sasa hapa ni harusi.
Weligi. Mtu aolewe, anatolewa mali, okay. Nijua aolewe tarehe 15 alafu send off ije tarehe.
Unaelewa? Sasa kwa hiyo taarifa kwamba ndio iko hivyo na wameconfirm kabisa kwamba wawili hao wanaenda kufunga ndoa baada ya maneno kuwa mengi kwamba haiwezekani Azizi na Hamisa MOBETTO kufunga ndoa, wanapoteza muda na nini, lakini wawili hao bana kiuhalisia hilo swala hizo ndoto za wengi hayawi sasa yamekuwa na penzi lao linaenda kubarikiwa rasmi na Mungu, kwamba rasmi wawili hawa ni wanandoa.
Wao waendani. Ayawi ayawi sasa yamekuwa. Ni shata shata.
Kwa tuwaombee tu Mwenyezi Mungu. Kuna watu huko mtandaoni jamani.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tuko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Unataka usafirishe mizigo yako kutoka sehemu 5 duniani, basi na kuhakikishia kwamba uko sehemu salama kama utatumia Silent Ocean, kwa sababu wanakuambia ukiagiza nao haujapoteza. Wanatoa mizigo Dubai kuleta nchini Tanzania kupitia kampuni yao ya Kilimanjaro Star Cargo, lakini pia wanatoa mizigo pale India, wanatoa mizigo Uturuki, China pamoja na Marekani.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kuendelea kuagiza kupitia Silent Ocean, Simba wa Bahari, wakati ukisubiria harusi ya Hamisa MOBETTO.
Oh yeah.
Mambo yamekuwa surprise sana eh? So mwaka huu ni mwaka wa baraka. Marioo naye amepiga jambo lake kwamba tunakuja na sisi.
Watu
Sasa sijui ni ndoa, sijui ni nini.
waje mtoto wa pili au mtoto wa pili.
Amna.
Yule bado mdogo eti.
Labda kuna event au kuna nini ndoa. Juzi Billnass amesema kwamba katika watu ambao wanategemea kuona kwamba watafunga ndoa ni Diamond Platnumz kuliko Marioo na Paula.
Mimi mwenyewe natamani. Marioo na Paula bado wadogo.
Na akasema kwamba Marioo shida ni msiri sana, ngumu kujua hata plani yake yoyote ambayo iko nayo.
Sema mimi jamani, to be honest, natamani sana ndoa ya Diamond na Zuchu na nawaombea kheri leo kesho.
Mmefuta, watu kafuta picha.
Tutazungumza, lakini mimi ni fan wa penzi lao, waoane tu. Unajua sisemi hivi kwa sababu labda mimi ni shabiki au nini, lakini naangalia career ya Zuchu.
Ukiwa kama dalali wa penzi.
Naangalia career ya Zuchu. Hivi leo ikitokea Diamond ana mtu mwingine, unajua hizo bull atazozipata mtandaoni ndo yale yale ya Drake inayosema kwamba mimi sio fan wa mtu yeyote pale, lakini I feel him.
Sasa mapenzi si yanakuisha jamani.
Sasa yanakwisha ndio.
Utalazimisha, yani nyinyi
Yaani ni bora awe ameshainusa ndoa.
mnajaribu kulazimisha watu waingie kwenye ndoa wakati wao wenyewe wanaona kabisa kwamba sisi maisha yetu ndani ya ndoa hayatakuwa mazuri.
Zuchu mwenyewe alisema natamani, siwezi nikazungumza.
Diamond je? Inawezekana Zuchu
Alisema kwa Nandy. We mbona kama hater wewe?
Asa mbona hafanyi? Kama alisema ndoa, sikiliza, ndoa za ngoja kwambie, ndoa za Kiislamu.
Wewe mbona uoi?
That's simple, tunamaliza.
Si ulitangaza kuoa wewe, mbona uoi?
Ndio maana kwamba hivi ndio maamuzi. Maana yake ni maamuzi kwamba hivi ndio anasema kwamba unaamua kutaka kuoa, lakini kuna vitu vinatokea wala kwamba mimi siwezi kuendelea na mahusiano haya.
We nani? Tuheshimiane bana. Tuheshimiane bana. Sawa. Yaani hiyo haifanyi mimi nishindwe kuwaombea heri ya kuingia kwenye ndoa.
Mimi sijakukataza kuombea kheri.
Naona kama hutaki heri hii iende kwa ndugu zangu. Kijana, chunga sana. But Diamond na Zuchu mimi nafikiri they are better off together. Kwa sababu maneno ambayo Zuchu huwa anasemwa mtandaoni. So unaona hadi yeye mwenyewe alipaniki akaandika barua ya wazi na nini. Sasa imagine ndo ameachwa, ameolewa mtu mwingine. Unahisi huko mtandaoni kutakuwa ni sehemu salama kwake? Na yeye anatakiwa apush mziki wake kupitia mtandao.
Hapana. Mara pap kwenye invitees Diamond na Zuchu wanaalikwa kwenye harusi ya Hamisa MOBETTO.
Hamna hata rafiki yao pale. Nani rafiki yao?
Hamna, sio naalikwa kwani kumwalika mtu kuna ubaya gani?
Wewe usipende kuleta mambo. Yaani ni sawa sawa kuto kumuona Harmonize kwenye harusi ya Jux. It was normal, hawana ushikaji. That's normal. Usilete mambo ambayo hayapo.
Kwani kuna ubaya jamani? Wale ni ndugu Diamond na
Tutakupiga. Sema Diamond mwana Yanga yule.
sasa Diamond Yanga.
Hiyo point yenyewe ukuwa nayo.
Bugatti.
Ulikuwa unataka tu ugomvi wewe.
Bugatti akasema na Bigi twende kwenye harusi.
Wanaenda kwa nini nini?
Ndio nikasema Zuchu na Diamond pa wanaenda kwenye harusi wanaalikwa.
Wewe unataka nini kwani? Si hata Diamond mlikuwa mnamsema, oh, Diamond hivi, Diamond hivi. Akapata hela, akajiweka zake alivyo, ana wanawake wake wazuri, anaenda.
Wanawake, wai wanawake.
Si alishapita nao wengine? Alopita nao kina Wema, Zari na Tanasha. Tanasha anafanana na Natasha jina. Tanasha, Hamisa mwenyewe. So hata AZIZ KI mnaposema, ndani na Hamisa, you guys, mnajua mapenzi nyinyi.
Sisi tunachokifanya ni kwamba kuanzia tarehe 15, 16 tutaendelea kukupa update ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea kati ya wawili hawa Hamisa MOBETTO na AZIZ KI, ambapo watafanya hizo shughuli zao tatu katika kukamilisha ya nini?
Hauna 20,000 hapo? Nataka nikajazie kwenye gauni langu la kwenye harusi.
Au hauna mtu?
Ndo amenipa ila haitoshi.
Sasa kama anakupa itoshi kweli, ataweza kukuoa kweli?
Ninalotaka mimi ni expensive one.
Bwana, it is what it is. Niko na Sarafina Jerry, nilikuwa na Sarafina Jerry.
Unasema kuhusu kunioa? Kwani Hamisa si hata Kevin mlisema ametoa mali, amemuoa.
Yaishe.
Sasa.
Yaishe. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, Mama NKB, tuko na nguvu za kutosha na Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Vipi bana?